Bwana asifiwe. Hiyo ni sifa, sio salamu. Salamu ni assalamu alaikum. Msomaji 20:19 Yohana, naanzia pale.
Mwalimu, 20:19 Yohana inasema,
Maana wengine wamezoea mwathani agocwo na nikio mũini ainire akiuga ona atumia mwathani arogocwo, mwathani arogocwo yatuĩkire itherũ. Ni mchezo tu. Teremka chini.
ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
pale walipokuwapo wanafunzi wa Bwana Yesu, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia,
Alikuja Yesu akasimama katikati ya wanafunzi wake akawaambia, amani.
amani iwe kwenu.
Ndio wakale wanasema kalie cha Jehova ovuru enokwel. Wajaluo kule kwa Kinadasha, unajua alikuwa anakaa huko, wanasema kwemanya sai obeji kodu duto. Kasina naniangalia kule huku maeneo, maana huku tuko kwa wingi sana, tunasema thayo wa Ngai ukorwo hamwe na inyuĩ. Hiyo ni lugha ya handshake, mkatae mkubali, hiyo lugha yetu hii. Mada iliyoko hapa juu ya meza ni kati ya Muhammad na Yesu, nani wa kufuatwa na dunia nzima? Kwanza Yesu kwa kweli ni mtume wa Mungu, na sisi Waislamu tuko tofauti na wengine. Hatumpigi Yesu, tunamheshimu na tunamkubali kama mtume, lakini mtume aliyetegemeo la kina nani? Msomaji upo?
Nipo mwalimu.
3:49 Qur'ani.
3:49 Qur'ani inasema,
Yesu hatumpigi sisi, hatuna matatizo na yeye, ni mtume katika nguzo za Uislamu, nguzo za imani za Uislamu, mojawapo ni kumwamini Nabii Isa ama kuamini mitume wa Mungu. Sasa tutampigaje Isa? Tukimpiga Yesu tunakuwa makafiri. Hatupigi Yesu sisi. Teremka chini.
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
Mwenyezi Mungu anasema na Yesu atafanywa ni mtume. Kwa nini?
kwa wana wa Israeli.
Kwa hivyo Yesu atakuwa ni tegemeo, lakini sio tegemeo la dunia nzima. Atakuwa ni tegemeo kwa wana wa Israeli. Mungu atamfanya kuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Swali linaibuka, alifanywa au bado? Msomaji, 43:57 Qur'ani.
Mwalimu,
Ndio.
43:57 inasema hivi, 43:57,
Inasema nini? Harakisha, maana kwa Muhammad na maneno, maana Muhammad anatakana atangazwe sana. Iwe atapigwa, iwe utamchukia, Muhammad Saidi namba 1 duniani. Duniani jina Muhammad ndilo liko na watu wengi zaidi duniani. Yaani wewe uwe na chuki, umchukie, umkatae kuwa si mtume, pata ya habari, ala lazidi kumuinua. Walilahi iza walilasuli, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Teremka chini.
na alipopigiwa mfano mwana wa Mariamu
Na alipopigiwa mfano mwana wa Mariamu Nabii Isa,
Nabii Isa, mara watu wako wakaupigia kelele wakasema, hakuwa Nabii Isa ila ni mja tuliyomneemesha
ndio enda 59, hakuwa Bwana Yesu isipokuwa ni mja ambaye Mwenyezi Mungu amempa neema, amemneemesha,
na tukamfanya mithali nzuri
na Mwenyezi Mungu akamfanya Yesu kuwa ni mithali nzuri kwa wana wa Israeli.
kwa wana wa Israeli.
Ikiwa ni mithali nzuri kwa wana wa Israeli, Yesu anakataa kuwa tegemeo la Israeli, ama Yesu anasema ni tegemeo la dunia mzima? Twende 61:6 Qur'ani.
61:6 Qur'ani inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Sisi tunamzungumzia Yesu kwa sababu tunamjua ni mtume wa Mungu na tunamheshimu, lakini ni mtume kwa kina nani? Teremka chini.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi,
Na wakumbushe aliposema Nabii Yesu mwana wa Mariamu kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwenu.
Kwa hivyo Yesu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli, lakini kuna kitu anaacha hapa chini, anasema wamubashiru.
Inazidi kusema nisadikishaye
Ndio, ndio mswadika,
nisadikishaye aliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema
ndio, na ninatoa habari njema, ndio,
ya mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
jina lake ndio nani? Kumbe Yesu hakuacha hivyo. Hata kama yeye ni tegemeo la Israeli, anasema kuna mwingine anakuja nyuma yake ambaye Tumwangalie huyu Muhammadi, tuangalie vipengele viwili vitatu kiusomi ndani ya Biblia, tuone Yesu ni tegemeo kwa kina nani. Msomaji upo?
Mwalimu, na unaniona Mika 5:2.
Mika 5:2 tunaweka sisi, tunaweka wazi, tunaenda tukiziweka wazi wazi. Ehe,
Mika 5:2 inasema hivi mwalimu, 5:2 Mika,
ndio mimi sitoweza hata sitowahi kusimama hata siku moja kumpiga mtume yeyote wa Mungu. Teremka chini.
bali wewe Bethlehemu Efrata,
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe
ndio huu ni utabiri unasema kutoka kwa Bethlehemu.
atamtokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Ndiye kumbe huyu atakuwa ni gavana, atakuwa ni mtawala katika Israeli, lakini utukufu wake ama cheo chake ama mamlaka. Hebu twende 4 pale.
Inasema naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, na watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Ndio, ndio, ehe, ndio, ehe, ndio, atakuwa ehe kwa hivyo Yesu ni tegemeo ama ni gavana wa Israeli, ama utendaji kazi wake uko katika Israeli, tegemeo lake ni katika Israeli, lakini ukuu wake ni hata miisho ya dunia. Ni kama vile kwa mfano tunasema rais wetu Uhuru Kenyatta ni utendaji kazi wake ni katika nchi ya Kenya, lakini ukuu wake dunia nzima. Akienda Amerika anaenda White House, akienda Tanzania ikulu ya rais, anaheshimika. Heshima na ukuu ni Kenya, ni dunia nzima, lakini utendaji kazi wake ni wapi? Kenya.
Kenya.
Kama hivyo Yesu utendaji kazi wake ni katika Israeli, lakini ukuu wake ni dunia mzima, msomaji.
Mwalimu,
Na ndio nakuta Yesu yeye anasema kwamba 17:9 Yohana,
17:9 Yohana inasema hivi, 17:9 kitabu cha Yohana 17:9 Yohana inasema mimi nawaombea hao,
ndiyo Yohana, ndiyo Yohana, ndiyo mimi nawaombea hao.
siombea ulimwengu.
Kwa hivyo Yesu yeye sio tegemeo ya ulimwengu, ni tegemeo la hao. Hao kina nani? 15:24 Mathayo,
15:24 Mathayo Mtakatifu inasema hivi,
ndiyo 24 Mathayo, ndiyo
15:24 Mathayo inasema 15:24, akawajibu akasema,
ndiyo. Yesu anajibu anasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
wa nini?
wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Na ndiposa anaombea hao, haombei nini?
Haombei dunia.
Kwa sababu yeye ametumwa. Na ndio hata maandiko yanazidi kutueleza yeye ni mkombozi ama tegemeo kwa kina nani, msomaji?
Mwalimu,
5:31 Matendo ya Mitume, turudi kwa Muhammad tumwangalie.
5:35 Matendo ni ya Mitume 5:31 nimefika.
5:31. Ndiyo.
Mtu
Mtu huyo ambaye ni Yesu, mtu huyo ambaye ni Yesu,
huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na mwokozi, awape ukuu ako nao na uokovu wako nao, lakini awape Waisraeli toba wa nini?
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Kwa hivyo Yesu anakuja kuwa ni mtegemeo kwa kina nani?
Waisraeli.
Sasa twende kwa Muhammadi. Muhammadi vipi? Kwanza 13:43 kitabu cha Qur'ani.
13:43 Qur'ani inasema hivi,
Ndiyo. Maana kuna kashifa zinaendeleaga na hazikuanza sasa, zilianza tangu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tangu akiwa hai alipata upinzani. Wacha sasa, sikiliza maneno.
na wanasema waliokufuru,
Ndiyo. Na wanasema waliokufuru
wewe si mtume.
makafiri huwa wanasema kwamba Muhammad si mtume. Ukisikia yeyote anasema Muhammad si mtume, akili yako iingie direct, ujue huyo ni kafiri mkubwa. Kwa sababu waliokufuru kwa mujibu wa maandiko, makafiri wanakataa utume wa Muhammad, hawakubali, wanasema hakutumwa na Mungu. Wengine wanasema ni mtume lakini si mtume wa Mungu. Ukisikia mtu anasema vile, unajua kafiri mkubwa. Teremka chini, sema Mwenyezi Mungu,
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume.
kuwa mimi ni mtume.
Kwa Usome na uelewe na ushike pointi hii muhimu sana.
Kabisa.
Kwa nini? Na ikiwa utakataa utume wa Muhammadi na ukikataa kufuata Muhammadi, kwani Muhammadi ndiye tegemeo, hatima yako wapi? 11:17 Qur'ani.
11:17 Qur'ani.
Ukimkataa Muhammadi hali yako ndio hii. Alafu nitakuonyesha faida ya kufuata Muhammadi. Teremka chini. Na hasara ya wewe ambaye si Muisraeli kumkang'ania Yesu, nitakuonyesha hasara yenyewe. Teremka chini.
Basi je, mtu aliye na dalili wazi tokayo kwa Mola wake,
Ndio. Basi je, mtu aliye na dalili wazi itokayo kwa Mola wake, naye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
nani Nabii Muhammad,
Teremka chini.
na anafuata dalili hiyo,
Na huyo Muhammadi ama Muhammad anafuata dalili hiyo,
shahidi atokayo kwake Mwenyezi Mungu, nayo ni Qur'ani,
ndiyo ni nini? Kwa hivyo Muhammad anafuata huyu shahidi aliyetoka kwa Mungu, na ushahidi wa Mungu ni Qur'ani. Kubali, kataa, la raiba fi. Teremka chini.
na kabla yake
Hatukulazimishi kuamini hapa, unasikiza hoja tu, utajipanga mwenyewe. Na kabla yake
kilikuwa kitabu cha Musa
kulikuwa na kitabu cha Musa ambacho ni kitabu cha Taurati.
kilichokuwa kiongozi na rehema, nayo ni Taurati
Ndio, ndio, ambacho kitabu cha Musa ni Taurati.
ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammad.
Ndio, safi.
Na anaweza kuwa muongo?
Muhammad anaweza kuwa mwongo?
Hawezi kuwa muongo.
Hawezi kuwa mwongo.
Basi hawa waliongoka,
Ndio, walioona njia ya sawasawa, walioona njia ya sawasawa wanamwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wanamwamini yeye,
Kama unataka uzima, watu ambao sio kuokoka, kuokoka unaenda motoni. Walioogoka, walioona njia ya sawasawa wanamfuata Muhammadi, wanamwamini Muhammadi. Teremka chini.
na atakayekataa
Na atakayemkataa Nabii Muhammadi
katika makundi ya maadui,
katika makundi ya maadui, basi atakuwa chips.
basi moto ndiyo mahali pa miadi yao.
Hasara ya kumkataa Muhammadi ni kwamba wewe ukimkataa Muhammadi unakuwa moto.
Basi naam,
Msomaji, kwa nini wawe moto? 12:107 Qur'ani.
12:107 Qur'ani.
Mimi nashiba na shimo hivi, mtu aje ametumbukia ndani. Teremka chini.
12
107 Qur'ani.
sema hii ndiyo njia yangu.
121 107.
21:107. Wama arsalnaka,
Anapenda sana kusoma hiyo kasina. Hiyo ashahifadhi vizuri, wanahifadhi hifadhi Qur'ani. Teremka chini.
nasi hatukukutuma
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta.
hatukukuleta ila uwe rehema, uwe rehema, uwe rehema kwa walimwengu wote
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa hivyo Muhammad ni huruma kwa walimwengu.
wote.
Kwa hivyo kiposa ukimkataa Muhammad unaenda wapi?
Motoni.
Kwa sababu Muhammad ni mtume aliyetimilizwa kwa ajili ya kina nani? 758 Qur'ani.
758 Qur'ani inasema hivi, ambao wanamfuata,
Ndio. Ndio. 758.
sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika
Sema ewe Nabii Muhammadi, enyi watu, ndio mimi Muhammadi
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
kwenu nini? Ikiwa Muhammadi ni mtume kwa watu wote, kwa nini watu wote hawajamfuata? Amefuatwa na wachache, wengine wakamkataa. Ni kwa sababu gani? Qur'ani 34:28 ama 28:34.
34. Aya nimefika.
Ndio.
Aya inasema hivi 34:28
Aha. Aha. Inasema nini?
inasema tusai mwalimu,
Aha. Kwa nini wa Muhammad afuatwe na wachache, wengi wamkatae? Aha.
basi hatukukutuma,
Ndio. Basi hatukukutuma wewe Muhammadi.
hatukumtuma, hatukumpeleka mwonyaji katika mji wowote.
Aha. Aha. Unasoma ngapi?
Aya 37, 34, 28, samahani mwalimu.
28. Aha.
Na hatukukutuma, hatukukuleta
Na hatukukutuma, hatukukuleta wewe Muhammadi
ila kwa watu wote,
ila kwa watu wote,
uwe mtoaji wa habari nzuri
wewe Muhammadi uwe mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
na mwonyaji, lakini
Ndio, ndio,
watu
Thelathini aya ya
Wanajifuatia tu waliokuta nayo wazee wao.
Kumbe wanafuata babu zao, ndiposa hawajamfuata Muhammadi. Wangekuwa wajuzi, wangekuwa werevu, wangemfuata Muhammadi. Kwa nini Muhammadi afuatwe? 33:45 Qur'ani. Sikiliza vipi? 45 Qur'ani.
33:45 Qur'ani.
Kwa nini Muhammadi afuatwe?
Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio, ndio.
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini Mwenyezi Mungu anasema sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji.
kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji,
Wewe Muhammad utoe habari nzuri na uwaonye hao watu, wakikukataa jahannam.
na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu
Na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini yake, na uwe taa
Na wewe Muhammad uwe taa.
itoayo nuru
Kumbe Muhammad anafaa kufuatwa, maana yeye ndiye industry ya nini?
ya taa ya mwangaza ya nuru.
Ya nuru.
Sijamaliza mwalimu,
Bila Muhammad hakuna nini?
hakuna nuru.
Maana Muhammad ndiye industry inayotoa nini?
Nuru
Kwa hivyo akija mwingine nuru ajue ametokana na nani?
na Muhammad, sijamaliza.
Maliza wape.
Na wape habari njema ee Muhammad, wape habari njema Waislamu
Na wape habari njema. Ndio. Na wape habari njema Waislamu ya kwamba
ya kwamba wana fadhila kubwa, wana fadhila kubwa
Waislamu wana fadhila kubwa.
itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
Nini hasara ya kumfuata Yesu na Yesu ni mtume kwa Israeli? 7:21 Mathayo.
7:21 Mathayo
Uking'ang'ania Yesu na wewe si Muisraeli, hasara ndio hii.
7:25 Mathayo anasema hivi 25, 7:25 21 inasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. 21. Ndio. Ndio. Bai. Ndio. Ndio.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Bwana. Ndio. In the name of Jesus, pepo zinatolewa. In the name of Jesus, viwete wanatembea, vipofu wanaona. Waje wampatie Lokolonye jicho kama wanafanya miujiza. Teremka chini, teremka chini, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
ndio.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu atawaambia nyinyi ambao sio Waisraeli mnang'ang'ana na Yesu, atawaambia dhahiri,
sikuwajua nyinyi kamwe,
sikuwajua nyinyi kamwe.
ondokeni kwangu nyinyi nyote mtendao maovu.
Ndio, mimi siwezi kukaa chini bila kukamilisha. Wenye chuki, wenye kuchukia Muhammadi wanaambiwa hali yao vipi? Andiko la mwisho hilo 22:15. Siwezi kukaa kabla ya kukamilisha hii 15 Qur'an.
22. Anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu
Ikiwa wewe utakaa hapa ukipiga sana, ukisikia una chuki sana na Muhammadi, anayedhani kwamba Mwenyezi Mungu hatomnusuru,
hatamnusuru, hatamsaidia mtume wake katika dunia na akhera,
hatomsaidia mtume wake Nabii Muhammad katika dunia na ahera,
basi na afunge kitanzi juu kisha ajinyonge,
afanye nini? Kama hutaki kuona Muhammad akiwa tegemeo la dunia, wewe chukua kamba ujinyonge ukufe.
kama hataki kuyaona haya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona mpaka shehe wangu amefikisha muda vizuri, kabakisha sekunde kama 10. Ndo ustadi wa mwalimu, anajua namna ya kufikisha mada. Waislamu takbir, Wakristo amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwa hivyo nafikiri kila mmoja amefuata mada na anashukuru mwalimu wangu amepita vizuri kuonyesha Muhammad ametumwa kwa watu gani, kaonyesha Yesu ametumwa kwa watu gani, kisha akaonyesha faida ya kumfuata Nabii Muhammad, kisha akaonyesha hasara ya kumfuata Bwana Yesu kama wewe sio Mwisraeli, yote kaonyesha. Kisha vile vile nimeshukuru kuna andiko nzuri sana ulisoma, sikutarajia sana, kumbe ukimkataa Muhammad unafuata babu zako, na Biblia inasema ambao mababu ni wao katika wao. Kwa hivyo sitaki nichomeke sana maandiko mengi, kwa Kwa sababu mimi ni mwenyekiti. Bwana mwenyekiti mwenza, simamisha mwalimu wako dakika zako 20.
Asante sana mwalimu mwenyekiti. Ungekuwa mkweli ungelimalizia hilo andiko linasema namna gani, upate kibano hapo mbele, lakini sasa umeiachia hapo tu. Sisi sio watu wa mada. Mada ya leo ieleweke vizuri, kati ya Yesu na Muhammad nani wa kufuatwa? Ukimfuata utapata faida gani? Sio nani mtume, oh katumwa kwa Waisraeli, oh sijui kafanya nini. Hapana, nani wa kufuatwa? Nani ana faida? Yaani kati ya hao wawili, Yesu na Muhammad. Sasa mwalimu wangu na dakika 20 upate kutueleza pia faida za kumfuata Yesu na faida za kumfuata Muhammad, ila sioni faida yoyote kwa kumfuata Muhammad, utatueleza.
Haya, lakini Yusufu umemwagilia mate sana hii kitu. Wewe kazi yako tu kumwaga mate hapo. Kwanza nataka nianze na salamu kwa ndugu zangu wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Asante. Haya, nianze kunihesabia muda sasa. Kwanza, kitu ya kwanza nimeshangaa. Na nimeshangaa na andiko la mwisho ambalo Yusufu ametoa. Kumbe Muhammad alishindwa kuthibitisha hoja ya kwamba yeye ni tegemeo kwa wanadamu, akasema mtu akimkataa ajifuge kamba ajinyoge. Hiyo ndio jibu. Sasa mbona hakuweza kuleta mambo ambayo anafanya watu wamwamini? Mbona watu wajinyonge? Kwa nini akataliwe? Kwa nini alikuwa na shaka atakataliwa? Si unaona hata yeye mwenyewe alikuwa na wasiwasi na utume wake. Wewe tafuta mahali popote nabii mwingine amewahi sema kitu kama hiyo. Ati mkinikataa mimi ni mtume, mvuke kamba mjinyonge. Tafuta mwingine uone kama si Muhammad peke yake. Alafu hebu nipe 13:43 Qur'ani. Kwanza Yusufu, nataka nikusaidie ya kwamba Muhammad kwa hii Qur'ani yake yeye anajishuhudia mwenyewe, mimi ni mtume, msinikatae. Si ati ya kwamba kwa hiyo Qur'ani kuna mwingine anamshuhudia, hamna. Yeye peke yake anadai ameongea sijui na malaika, alafu anasema mimi ni mtume. Hebu soma usikie.
Inasema, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Hey, ndio umeona hiyo statement vile inasema? Wanasema waliokufuru, wewe si nani?
Si mtume.
Haya, tuende.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu
Sema Mwenyezi Mungu Sasa unaona hiyo statement imebadilika. Ametosha kuwa baina yangu, si baina yako na baina yao.
na baina yenu.
Unaona statement imekuwa ni yeye anaongea, lakini kule juu alikuwa anasema anaongea na mwingine. So unaona hiyo ukora.
Hata hapa inamalizia kuwa mimi
Haya, teremka chini. Inaona sasa. Na alikuwa anadai ati anaongea na mwingine. Sasa tena si mwingine anasema, si kuwa wewe
kuwa mimi ni mtume.
ni nani? Basi, kwa hivyo hiyo ni maneno ya Muhammad ya uongo. Na sijasahau kukuambia. Hiyo ni maneno ya Muhammad ya uongo, si ya kweli. Muhammad kwanza tunamuuliza yeye mwenyewe. Sisi Wakristo tunaamini mitume wa Mungu wote, lakini mitume wasio wa Mungu tunawakataa hadharani kama Muhammad. Muhammad tunamkataa, si mtume wa Mungu, ni mtume ndio, lakini sio Mungu kamtuma. Ine 79 Qur'ani kwanza.
4:79 ili andiko tutasoma mpaka kiyama.
Ehe. Ndio.
Inasema wema uliokufikia
Inasemaje? Muhammad anasema wema uliokufikia.
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Twende. Maliza. Twende. Ehe.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Nasi kuwa hapo kuna nini?
Full stop.
Unaona? Kuna full stop. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Full stop.
Na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ni nani? Kwa hivyo kuna wale walimtuma Muhammad kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa na wajaje?
mtume. Anashuhudia tu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hajatuma, yeye alikuwa kuangalia akitumwa. Hiyo andika. Andika hiyo ni mpya kwako. Sasa akawa amezungumzia kuhusu Yesu ya kwamba Yesu ametumwa kwa Israeli. Ametumwa kwa Israeli. Lakini hajajua ya kwamba Qur'ani ina maana ya jina Israeli ni akina nani? Hiyo hajui. Sasa nipe ukurasa wa 16 wa Qur'ani kwanza nimfundishe Waisraeli ni akina nani kwanza.
Inasema, Mtu au watu wote wacha Mungu.
Inasemaje? Hey, ndio Uone ukimaliza tu kusoma watakimbia hapo. Soma.
Mtu.
Hey. Wewe kamaliza kusoma uone kama watakimbia.
Mtu au watu wote wacha Mungu Wanaitwa Israeli.
Hey, Wanaitwa hey, hiyo ni kitabu gani nasoma?
Ni Qur'ani hii hapa.
Ya kwamba watu wote wacha Mungu wanaitwaje?
Israeli.
Na amesema Yesu alitumwa kwa watu gani?
Waisraeli.
Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa wacha na Muhammad akatumwa kwa wale sio wacha.
Wacha Mungu. Wacha Mungu.
Imekauka. Miguu juu. Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia, chukua, kimbia. Sasa
Anafanya usahau kwanza ndio akuja achukue.
unaona, lakini kwenye Biblia Yesu anagawana katika sehemu mbili. Lazima aanzie kazi nyumbani. Israeli ni nyumbani. Lazima kazi yake ianzie hapo. Na itakapomalizika ndio wokovu wake utakuwa mpaka mwisho wa dunia. Mwalimu wangu, 46:9 Isaya.
Naam. 46 49:6.
9 Isaya. Hey, ndio 49:6 Isaya.
Inasema 49 inasema hivi.
Inasemaje?
Iko wapi? Naam, asema hivi, ni neno ndogo sana wewe kwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo
Naam, asema hivi, ni neno dogo sana ili za nani? Kwanza Yesu lazima ainue kabila za Yakobo. Twende.
na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Walio lazima warejeshe watu ambao Waisraeli waliohifadhiwa. Twende.
Zaidi ya hayo,
Sasa hapa ndio Waislamu hawajui. Kumalizia Israeli kuna kitu kinaitwa zaidi ya hayo. Zaidi ya hayo nani?
nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Ya nani? Upate hata ya. Kwa hivyo nuru ya mataifa nani?
Ni Yesu.
Nuru ya mataifa nani?
Yesu.
Wokovu hata mwisho wa dunia nani?
Yesu.
Na Yusufu akasema kuokoka ni kwenda jehanamu.
Jehanamu.
Qur'ani 2:21.
Ila
Lazima Waislamu muokoke, na yule wa kuwaokoa si mwingine ni Yesu. Muhammad hawezi. Soma andiko.
enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni ninyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Enyi watu, muabuduni Mola wenu. Maliza. Ili mfanyeje? Kumbe Waislamu wanatakikana wafanyeje?
Waokoke.
Na wokovu hata mwisho wa dunia ni nani?
Yesu.
Sasa nauliza Biblia, yule ambaye anaokoa watu wote, Waislamu pamoja na Wakristo ni nani? Nisaidie Matendo ya Mitume 4:12.
Matendo inasema hivi 4:12.
Ya Mitume 4:12. Inasemaje? Safi.
Wala hakuna wokovu mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Wala katika maliza. Ehe. Maliza. Tuende. Sisi kufanyaje? Kwa hivyo jina ambayo wanadamu walipewa liwaokoe ni jina la nani?
Moja, Yesu Kristo.
Ukisikia mwingine aliyekuja nyuma ya Yesu akasema yeye ni mwokovu, akasema yeye ni mwokozi, huyo ni mkola. Yule ambaye anafaa kuokoa wanadamu wote ni Yesu peke yake. Mwalimu wangu, sasa kwanza nimeshangaa ya kwamba huyu Yusufu anamuinua Muhammadi kuliko Yesu.
Naam.
Hata anasema Muhammad ndiye mkubwa kuliko mitume wote. Hebu tuchukulie hiyo Qur'ani ya Mayunga ukurasa wa 703. Muhammad mwenyewe anasema ya kwamba wanadamu wote wanapozaliwa lazima shetani awaigie, isipokuwa Yesu peke yake. Soma hiyo.
703.
Soma 703.
Utasikia hapo chini.
Na Yusufu kuje uwe huko chini. Unajua kwanza hiyo Qur'ani ni ya Shia kama Yusufu.
Naam.
Lakini wale ambao wanateta pale chini hawa ni masuni hawa. Lakini Qur'ani ya Shia. Sasa masuni ndio wanakubali ya kwamba watu wote wana shetani, lakini Shia hawakubali.
Shetani.
Tuende.
Inasema riwaya ya Abu Huraira inayoweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad,
Inasemaje? Riwaya ya Abu Huraira ndio ya kuwa anataka kwanza hapo juu kwenye 703.
sunana anakuja kuchukua. Si nilikwambia anafanya usahau ndio akuje kuchukua. Nimemtega tu. Ametimiza.
Nataka unisomee yule ambaye hakuigiwa na shetani ni Yesu peke yake. Soma hiyo.
Inasema kila mwanadamu
Inasemaje? Sasa Mtume Muhammad anasema kila mwanadamu anapozaliwa,
anapozaliwa shetani huingia katika mbavu zake
yani shetani humuingia katika babu zake kwa vidole vyake.
kwa vidole vyake, isipokuwa Isa bin Maryam.
Nani? Kumbe Yesu peke yake ndiye hakuingiwa na nani?
Shetani,
Lakini wanadamu wote wanaigiwa na nani?
shetani, shetani.
Mpaka Muhammad aliingiwa na nani? Lakini Yesu alienda kumuingia akapata nini? Teremka.
Alikwenda kumwingia, lakini
Alienda kumuingia Yesu akafanyaje?
akakuta pazia,
Kumbe shetani alienda kuingia Yesu akapata, lakini akienda kuingia Muhammad hakuna pazia anaingia.
pazia. Alipita through. Hata yeye atakuja kuchukua, ngoja tu utaona. Hata
Nilikwambia sisi walimu wao.
mwenyekiti pia anataka.
Sasa mwalimu wangu, sasa mimi nataka nimuonyeshe kwanza Yesu anaposema ya kwamba sikutumwa.
Naam.
Ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Lazima uelewe namna Yesu kuongea. Yesu anazungumzia kazi yake kwanza Israeli, lakini baada ya Israeli, mwalimu wangu 10:16 Yohana,
Naam. 10:16 Yohana inasema, na kondoo wengine ninao
soma hiyo inasemaje? Na kondoo wengine ninao, si Yesu anasema ana kondoo wengine ambao si wa Israeli, na hao nao twende maliza na nani?
ambao si wa zizi hili, na hao imenipasa kuwalete, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwa kwa kundi moja na mchungaji mmoja.
Kwa hivyo Yesu anasema ana kondoo wengine wa nje, si wa Israeli peke yao, na hao wengine inapasa kuwaleta, kuwe na kundi moja na mchungaji mmoja ambaye ni Yesu, tena mchungaji mwema.
Sawa.
Sasa halafu Yusufu akasoma 17:9 Yohana akasema, Yesu anasema nawaombea hao, siombei ulimwengu. Sikia vile wanaongea na nguvu. Ya pole pole wewe. Soma hiyo.
17:9 Mimi nawaombea hao, siuombee ulimwengu.
Ndio. Ehe. Ehe. Basi Yusufu akasoma hapo akasema, si unaona Yesu aombee ulimwengu, lakini soma 20.
Inasema wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Ndio. Maliza. Ambao katika basi Yesu ukiamini anakuombea. Sasa tunauliza Yesu, kwa sababu hauombei hao, lakini unaombea wale ambao wanaamini. Watu gani hao ambao unawaombea? 2:1 waraka wa kwanza wa Yohana.
Inasema watoto wangu wadogo, naombea haya ili msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Soma hiyo. Nawaodekia hawa. Ndio. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba.
Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
Maliza. Yesu ndiye kipatanizo kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi za Waisraeli peke yao.
wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi, bali na kwa dhambi, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Rudia tena, rudia tena. Ehe. Kwa hivyo kipatanishi kwa dhambi za ulimwengu wote nani?
Yesu.
Muhammadi. Tunamuuliza, unaweza ukaombea watu wewe Muhammadi? Kwa sababu Yusufu amekuja hapa akasema wewe ndiye kidume, wewe ndiye kipenzi cha Mungu. Yusufu amedanganya. Naomba unichukulie Qur'ani tafsiri ya Baruani. Lakini yeye atakuja asome yenye imewekwa ujaja, ati hawaombei wanafiki. Hiyo ni maneno ya kuongezwa. Kwa Kiarabu hakuna neno wanafiki, ni kuongeza. 980 Qur'ani.
Waombee msamaha
Waislamu, Muhammad anaambiwa waombee msamaha, wao usiwaombee.
au siwaombee? Hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hata wasamehe,
Maliza. Hatafanyaje? Kwa hivyo maombi ya Muhammad, hata akiombea watu msamaha hatafanyaje?
hata sikikwa.
Hata sikiwa, hawezi akaombea watu msamaha. Kwa nini? Muhammad yeye pia ni mwenye dhambi. Muhammad yeye pia ni mwenye dhambi. Lakini kwenye Qur'ani Yesu si mwenye dhambi. 19:19 Qur'ani.
Malaika akamwambia, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Ehe. Ni nani? Malaika huyu anamwambia Mariamu, mimi ni mjumbe wa Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Nani? Kwa hivyo mwana wa Mariamu ni mwana.
Mtakatifu.
Kwa hivyo Yesu hana dhambi ndani ya Qur'ani, lakini Muhammad ndiye mwenye dhambi, hawezi akaombea mtu, lakini mwombezi ni Yesu. Mwalimu wangu, sasa kwa nini leo tufuate Yesu tumwache Muhammad?
Naam,
Hatutawekelea mtu, kila mtu aseme, Muhammad aseme, Yesu aseme.
aseme
Ninauliza Muhammad, wewe Muhammad, ninaweza nikakutegemea wewe? Qur'ani 10:104.
10:104 inaitwa Suratul Yunus.
Ndio. Soma hiyo.
104.
104.
Sema enyi watu.
Sema Muhammad. Soma 102.
102.
Ndio.
Basi wanangoja jingine
Muhammad anasema wanagoja jingine
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu
ili kuwajia siku za adhabu.
zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Kumbe wanagoja siku gani?
Ya adhabu, ya adhabu.
Wanangoja siku gani? Teremka chini.
Sema basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea adhabu.
Sema Muhammad. Ni na wale wanagoja nini? Na Muhammad yuko pamoja na wale wanafanyaje?
Wanaongojea adhabu, adhabu.
Kwa hiyo Muhammad anagoja nini? Kwa sababu wengine wanagoja nini? Sasa huyo ndio anatuambia tufuate huyo. Mwenye anagoja adhabu.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Utasikia amekuja na hiyo mate yake. Kwanza huyo hatuwezi tukamtegemea kwa sababu yeye anagoja siku ya adhabu. Lakini swali yeye, wewe Yesu unasemaje? 10:28 Yohana Injili. Soma hiyo.
10:28.
Yohana Injili.
Alafu anamuonea Lokoronyei sana.
Tena wanakuja wanamwambia tena Rukurunye angalia hapa kwa. Yaani una adabu. Rukurunye nayo unakuja unaangalia hata choko yako unaweka kwa hapa kwa. Na alifanya nini cho na alikuwa na jicho mbili? Ulidungwa macho Rukurunye. Soma hiyo.
10:28.
Ndio.
Nami Nawapa uzima wa milele.
Nami nawapa 28.
10:28 Yohana.
Ndiyo. Ehe.
Nami nawapa uzima wa milele,
Mimi nawapa uzima wa milele, wala kumbe walio ndani ya Yesu anawapa nini?
wala hawatapotea kamwe. Uzima wa milele hawatapotea kamwe.
Uzima wa nini? Na hawatafanyaje? Basi ukienda kwa Yesu kuna uzima na hautapotea. Lakini Muhammad anasema mimi nangoja adhabu. Mwalimu wangu, faida ya Yesu kumfuata gani?
Naam.
10:10 hiyo Yohana.
10:10 Yohana inasema 10:10, mwivi haji ila aibe
Ndio. Ndio. Yohana Injili. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja
Mimi Muhammad nalikuja ili wawe na uzima.
ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Hey, kumbe Yesu alikuja ili watu wawe.
Na uzima,
Yesu alikuja ili watu wawe, kisha wawe naye.
na uzima tele.
Sasa kujeni mtoe andiko kama hiyo. Muhammad alikuja watu wapate uzima. Hakuna.
Yeye ni industry tulisikia.
46:9 Qur'ani. Wewe Muhammad unasema hata hujui utakaragwa, utachemshwa hujui.
46:9 inasema, sema mimi si kiroja mpya,
Qur'ani inasemaje? Sema Muhammad, si mimi si kiroja mpya Mtume Muhammad.
wala sijui nitakavyofanya mimi.
Imebidi wagugu. Unaona? Imebidi wagugu. Ataangalia amegugu kwa simu. Endelea.
Mwenyekiti amepiga picha anawapatia. Kwa Qur'an ndio hapo nayo hapo.
Oh.
Samahani mwenyekiti. Sema.
Kumbe ni hivyo.
Mimi namuona hapa tu.
Wamebidi waombe msamaha, waombe msaada.
Kabisa.
Soma andiko.
Ajioni Kumbukumbu la Torati inasema na ni Qur'ani.
Mimi nataka hivi. Hilo andiko. Yeah?
Naam.
Hilo andiko tumelisoma ya kwamba wale watu wa cha Mungu ni Waisraeli.
Ndio.
Si wamesema ni kumbukumbu ya Torati? Si iko hapo?
Iko tu hapa.
Watu wasome hapo na wasome kwa kumbukumbu mahali iko.
Imekauka.
Toa maandiko hiyo.
Sema.
Kama si porojo za Abu Nuwasi. Soma hiyo.
Sema.
Sema.
Yaani leo tunawachungulia. Sema.
Sema Muhammad, mimi si kiroja mpya.
Mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanya mimi, atakavyofanywa yeye, wala mtakavyofanya nyinyi.
Maliza. Muhammad asema hajui. Alafu hey! Yaani fuata Muhammad at your own risk. Yeye mwenyewe hajui atafanywaje, na wewe ukimfuata hajui utafanywaje.
Dakika 4 mwalimu.
Dakika 4.
Naam.
Hizi dakika 4 zinatosha kuwaonyesha ya kwamba Yesu ndiye tegemeo la wanadamu wote duniani.
Kabisa.
52:31 Qur'an.
52.
52:31 Qur'an.
Saidi usikilize vizuri. 52 inasema, sema ngojeni, na mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
31 Qur'an. Inasemaje? Sema Muhammad, ngojeni. Aha. Maliza.
Sifi mimi tu peke yangu, na nyinyi mtakufa vile vile.
Na nyinyi. Hey. Kwa hivyo Muhammad alifanyaje?
Alikufa
Na sasa hivi tunaongea hako wapi?
kaburini.
Sasa maiti ndio unamfuata, tunasema ati maiti ati tufuate. Maiti. Muhammad alikufa, saa hii ni maiti. Alafu unasikia Waislamu wakisema tumusalie mtume. Badala ya waombee mnamuombea na ni maiti. Kama alikuwa mwenye dhambi hata muombee yeye, hatabadilika. Mwalimu wangu, Muhammad ni maiti na Yesu ako hai, si ni kweli?
Naam. Kabisa. Ako hai. Ndio.
35:22 Qur'an.
35 inasema,
22 Qur'an. Inasemaje?
wala hawawi sawa walio hai na wafu.
Wala hawawi sawa walio hai. Kumbe wale ambao wako hai na wafu hawawi.
Sawa.
Na Muhammad amefanyaje?
Amekufa, hai,
Na Yesu wako na walio hai na waliokufa hawako. Kwa hivyo Muhammad na Yesu hawako.
hawako sawa, hawako sawa.
Sasa Muhammad tuambie wewe, Muhammad tuambie wewe, kwa kweli kabisa kabisa, wewe unatakikana uhukumiwe ama ni nani atakaye kuhukumu? Chukua andiko, chukua Baruru al-Majani, hadithi ya 95.
Alolo al-Marjan.
Hadithi ya 95 soma.
Hadithi ya 95.
Ndio.
Nimefika mwalimu. Inasema hadithi ya Abu Huraira
Inasemaje? Hiyo ni hadithi ya Abu Huraira.
amesema Mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu ataremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu.
Muhammad amesema, na hapa kwa abaye iko maliza. Hey, nani? Twende. Nani huyo?
Mwana wa Maryam atahukumu kwa uadilifu.
Atafanyaje? Kwa hivyo Muhammad atahukumiwa na nani?
Yesu.
Sasa tufuate mwenye kuhukumu, tufuate mwenye kuhukumiwa. Inaingia kwa akili.
Afala taqilun, wanasema wenye lugha.
14:6 Yohana, nimalizie.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu,
Naomba watu wachukue mkono juu, kama wewe ni mtu, kama wewe si jini. Kama wewe si jini, mtu
kumbe mwenyekiti mwenza si mtu.
huyu ni jini.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu ila ya nani? Kwa hivyo ukitaka kufika mbinguni upite kwa nani?
Yesu.
Si kwa Muhammadi. Ukifuata Muhammadi unaingia jikoni. Kama yeye vile amegoja ghadhabu, na wewe utagoja pamoja naye. Dakika niko na dakika angalau moja.
Moja.
Hiyo dakika moja, mwalimu wangu, naomba unisaidie kitabu ambacho kinaitwa wa Timotheo wa pili.
Naam. Timotheo wa pili
Timotheo wa pili 4 aya yake ya kwanza.
4 aya ya kwanza.
Ndio.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu, ati atakayefanyaje walio na nani?
atakaye wahukumu walio hai na waliokufa.
Kwa hivyo walio hai watahukumiwa na nani?
Yesu.
Waliokufa watahukumiwa na nani?
Yesu amekufa.
Na Muhammad amefanyaje? Atahukumiwa na nani? Kwa hivyo mdosi wa Muhammad nani?
Yesu Kristo. Yesu.
Watu wote wafuate nani?
Yesu
Maana Yesu ndiye njia ya kweli na Mungu awabariki na karibuni kanisani.
uzima.
Kubatizwa ni bure. Yusuf.
Asante sana mwalimu, na nafikiri umeweza kueleweka vizuri sana. Sasa umetufundisha vizuri, tumefuata. Mwenye sikio anamesikia tu. Sasa kama ni Muislamu, kama umesikia ujumbe huu ungependa kuokoka, tukimaliza tutakutana, hatutaki kuja hapa katikati, pale kando tunazungumzia hapo. Kwa hivyo haujazuiwa, unabatizwa vizuri katika maji mengi. Na kama Yusufu akiamua kubatizwa, yeye lazima maji yake tuchemshe na tunaongeza pilipili, maana ana Uislamu mwingi sana uyeyuke huyu. Ndio hivyo, lakini hamjazuiliwa. Kwa hivyo mwalimu na napatia mwenyekiti, lakini ningependa kuwatangazia wapendwa, kuna DVD ziko hapa. DVD nzuri sana za mikutano kama hii, mijadala kama hii. Mijadala imefanyika Mtwapa, mijadala imefanyika Mtwapa, imefanyika Nakuru, Kapsabet, katika maeneo hayo yote. Ni mijadala mizuri sana, inaenda kwa shilingi 100 peke yake. Na pia kuna DVD zingine za unabii, lile fundisho ambalo tunafundisha hapa wakati wa jioni, ziko hapa, ziko na mambo mazito ambayo huwezi pata msikitini, nakwambia ukweli. Lakini ukiwa hapa utapata vizuri. DVD hiyo inatoka 150. Na pia kuna vitabu ambavyo vinakufundisha mambo anguko la shetani na historia ya dunia imefikia wapi. Unaweza ukapata vitabu hivi, sijui kama vimekuja. Na vitabu vinaweza kuchukuliwa kwa gari pale vikaja hapa, vinapatikana kwa shilingi 200. Kwa hivyo ukipenda unakuja hapo, unamwona mwalimu yuko pale, unamweleza DVD unataka, kama ni ya mijadala shilingi 100, zile zingine za unabii 150, vitabu ni 200. Mwalimu mwenyekiti, karibu.
Aya, asante bwana mwenyekiti. Nafikiri hapa ni hoja zinatembea na ni maandiko yanasomwa. Tatizo tu ni kwamba kila mmoja anaelewa maandiko kwa akili zake zinavyomwelekeza. Na mimi nimeshukuru sana Bwana Dasha amefundisha sana, amesema Yesu ni hakimu, atakuja kuhukumu. Kwa hivyo akiwa hukumu ni mkubwa wa Muhammad. Ni sawasawa na kusema Maraga ni mkubwa kuliko rais. Maraga ni hukumu, ni hakimu, anamhukumu mpaka rais, lakini awe mkubwa. Mada hatujazungumzia nani hakimu, nani jaji, nani balaa. Mada ilikuwepo nani wa kufuatwa na watu wote. Wewe ukuja kusema oh, huyu ameingiwa na shetani, huyu mwingine hajaingiwa, sio mada. Kwa hivyo unatakiwa unakaa kwenye mada inayotakiwa, staili inayotakiwa. Oh, Muhammad mwenyewe hawezi kuombea wanafiki. Sasa huyu mwingine anaombea, hiyo sio mada. Ukitaka mada ya nani wa kuombeana, basi unaweka mada nani wa kuombeana. Leo tuko hapa, nani anayestahiki kufuatwa na watu wote? Tunapokaa kwenye mada, watu wote wanapata kuelewa. Leo ukitaka mwalimu wangu naye asimame hapa aanze kusema maandiko mengine, Yesu unayesema anafuatwa, wewe huna habari kwamba kuna siku aliiba punda wa watu mpaka leo hajarudisha, na bado unamfuata. Andiko zipo. Sasa tusiende katika manyanja hizo. Mwalimu wangu nakuomba, atakavyoenda wewe usimfuate, wewe fundisha yale ya msingi yanayotakiwa kufundishwa. Dakika zako 10 nafikiri uko nayo leo.
Mumenitega mwenyewe mkasema leo nisiongee, mniweke kwenye mwenyekiti. Mlijua kweli
Bwana mwenyekiti, lakini lazima tusafishe sehemu alizochafua Muhammad.
lazima wewe kwa hizo dakika 10 unazo, naomba nizihesabu dakika 10 hizo. Anza korokocho hizo 10.
Msomaji, kwanza chukua Qur'ani aliyochukua. Oh, bado wewe unasema kologocho na bado hujapeana maiki.
Haya, sasa korogocho
Msomaji, Qur'ani aliyoichukua ukurasa wa 17 anasema Qur'ani inasema watu wote wacha Mungu ni nini?
ni Waisraeli.
Waisraeli. Hiyo sio Qur'ani, ni maelezo commentary ya Biblia, sio ya Qur'ani. Huyu ni wapi huyu? Soma anza.
Anzi pale juu, anzi pale mstari wenyewe umeanza.
Ndio.
Kumbukumbu ya Taurati.
Unajua Dasha kile hamjamuelewa ni mjanja sana. Anajua kukatakata tu vitu twa kukata ndio anasomea hawa watu wafurahishe. Teremka chini.
Kumbukumbu ya Taurati.
Kumbukumbu la Taurati hiyo ni Qur'ani. Qur'ani na kumbukumbu la Taurati.
Ndio nashangaa.
Hizo ni commentary inaongelea kumbukumbu la Taurati
6:3-4.
Ndio.
Mtu au watu wote
6:3 hata mpaka 4, mtu au watu wote.
wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Ndio. Kumbe hiyo ni nini?
Ni Biblia.
Sio Qur'ani, wacha kudanganya watu.
Hebrews Waibrania.
Msomaji, alafu kaja anafurahisha sana huyu bwana. Akasoma Isaia 49:6 ati Yesu atakuwa nuru ya mataifa, lakini maandiko yanasema nini? Hakusoma 7. Soma andiko tuelewe vizuri.
Isaya
49:6 mpaka 7. Hiyo alikata.
49.
Ukiwa katika huu mkutano msome sana Dasha. Desturi yake ni kukata maandiko nusu nusu. Hata wale wanafuatilia hii Biblia agiza ya dunia, angalia mwalimu wenu anakata nusu nusu. Ehe, teremka chini.
Na anasema hivi, neno dogo sana
Ndio. Ni neno dogo sana
kwa mtumishi wangu
wewe kuwa mtumishi wangu
ili kuziinua kabila za Yakobo
ili kuziinua kabila za Yakobo.
na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Ndio.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa,
Ndio. Ya nini? Kwa hivyo Yesu ametolewa awe nuru ya nini?
ya mataifa.
7.
Saba inasema Bwana mkombozi wa Israeli mtakatifu wake amwambia hivi, yeye anayedharauliwa
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Yeye anayedharauliwa.
na wanadamu na anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao, watawalao, wafalme wataona, watasimama wakuu, nao watasujudu kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua.
Ndio. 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 Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Kwa hivyo Mungu mtakatifu wa nini?
Wa Israeli.
Aliyemchagua Yesu awe ni wa sio wa dunia mzima, na kutolewa kuwa nuru ya mataifa.
Israeli.
Israeli sio taifa, Israeli ni mataifa. 2:3 Ezekiel.
2:3 Ezekieli. Inasema hivi,
Alafu anatoa baruani, andiko lasema uwaombee hao usiwaombee, Mwenyezi Mungu hatasikia. Anasema kuna mwingine anafanya ujanja ujanja. Hiyo aya hakuna ujanja. Wewe hukuenda duksi. Anazungumzia wanafiki. Wanafiki waombee usiwaombee, Mungu hawezi kusikia, kwa sababu wanafiki katika hiyo sura uliyoisoma watakuwa chini katika moto wa jehanamu. Teremka chini.
Inasema hivi Ezekieli 2:2-3, akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli,
Ndio. 2:3. Aha. Aha. Mwanadamu na kutuma kwa wana wa Israeli.
kwa mataifa wanaoasi, ni mataifa
Kumbe Israeli ni nini? Kwa hivyo Yesu anabaki kama ametumwa kwa mataifa, bado ni mataifa ya wapi?
ya Waisraeli.
Msomaji, nasema Muhammad awaombee asiwaombee, Mungu hatokubali.
Mwalimu,
Kweli Mungu anakubaliki maombi ya watu ambao ni wanafiki ama watu walio jehanamu? Msomee kitabu Mkatoliki na Wazimu ukurasa wa 48.
hakuna haja,
Na ninaposema Mkatoliki ana wazimu, sio kwamba mwandishi ana wazimu, ni kwa sababu huyu ni mpinzani wa kanisa ya SDA. Alipokuwa akipiga mambo ya Sabato, Wasabato wakamwambia wewe Mkatoliki una wazimu. Hata usiku hapa wakionyesha filamu zao wanasemaga Wakatoliki ni wenda wazimu. So akaandika kitabu kulingana na wao vile wanasemaga, kikaitwa Una Wazimu. Teremka chini.
hakuna haja kumwombea mtu aliye jehanamu,
Sikiliza Dasha, hiyo hukusoma. Hakuna haja kumwombea mtu aliye jehanamu.
kwa sababu tayari amekwisha hukumiwa
Ndio. Na mnafiki tayari amehukumiwa kwamba atakuwa wapi?
motoni.
23:15 kitabu cha Mathayo. Hata usiende huko.
Hiyo atasoma. Akasema Muhammad ana dhambi, Yesu hana dhambi. Kwa nini? 19:19 Qur'ani. Ule kai tuguthomithia na lugha ĩrĩkũ ũmenye. Hebu tumfundishe na Kikuyu kidogo. Soma 19:19. Maana hiki Kiswahili kimekuwa shida. Ndamenya ndaranyitania kindu. Ati Yesu hana dhambi kwa sababu ya hii. Soma.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Aha. Kwa sababu Yesu ni mtoto nini?
Mtakatifu ati hana dhambi,
Ndio hana nini? Kwa sababu Qur'ani imesema ni nini?
ni mtakatifu.
Basi hata mimi ni kama Yesu. Kwa kitabu cha Luka 2:23, mimi na Yesu tuko sawa.
2:23.
Kwa niaba ya hayo maelezo uliyotoa, mimi na Yesu wako unayemtetea hapa tunafanana. Soma andiko.
2:23 inasema hivi, kama ilivyoandika katika Taurati ya Bwana, kila mtoto mwanamume
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Yusufu si mwanamke, ni mwanaume. Aha.
aliyekifungua mimba ya mamaye,
Aliye kifo, hata Muhammad alikuwa first born. Ama unafikiria mama yake alikuwa na mtoto mwingine? Teremka chini.
aliyekifungua mimba ya mamaye
Sio lazima iandikwe, ishaandikwa. Aliyekifungua mimba ya mamaye nani?
na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Kwa hivyo mimi pia ni nani? Na Yesu ni nani?
Mtakatifu, mtakatifu.
Shida iko wapi? Msomaji akakimbia.
Mwalimu,
Ati mtume ana shetani. 7, ukurasa wa 703. Yaani Dasha amezoea kukatakata. Akaja akasema hawa ni Al-Sunna, yule ni Mshia, sijui nani kamwambia huko, aliona nani kwa Al-Sunna na nani kwa Shia.
ukurasa wa 700.
Ushindwe.
Rivasaika.
Teremka chini.
Kila mwanadamu
Alafu anasema natoa mate. Hii ni afya. Ukiwa kwa Muhammad uko kwa njia ya sawa. Kuja kwa Muhammad uone kitabu ikitoka, ukibaki kwa Yesu utakufa maskini. Shindwe. Teremka chini.
Kila mwanadamu anapozaliwa
Kila mwanadamu anapozaliwa, ndio nataka uende pale kwamba mtume ana shetani.
shetani huingia katika mbavu zake, au mtume ana shetani.
Ukurasa wa 703 pale juu.
Aya, riwaya ya Abu Huraira
Riwaya ya Abu Huraira na hizo riwaya zote zasema kila mtu ana shetani.
inasema inaweka zaidi mazingira ya kubadilisha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa, asemavyo Mwenyezi Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Baada ya kusoma riwaya ya Anas bin Malik na riwaya ya Abu Huraira juu ya mtume kuwa ana shetani,
Ndio. Satosha kukutoa kanisani uende msikitini. Teremka chini.
sasa asoma maneno ya Mwenyezi Mungu,
Ndio. Sikiliza maneno ya Mungu, achana na Abu Huraira. Hiyo mwanadamu anazaliwa na shetani, mtume ana shetani, maneno ya watu. Sikiliza maneno ya Mungu. Huyo anakatakata Qur'ani to pieces kama gazeti. Teremka chini.
hakika ya shetani hana nguvu juu ya wale walioamini na wanaomtegemea Mola wao.
Ndio. Ndio. Shetani hana nguvu kwa nini? Kwa waumini. Ikiwa hana nguvu kwa waumini, itakuwa kwa Mtume Muhammad. Tunamaliza hapo.
Kama shetani hana nguvu ya kuwaingia waumini, seuze mitume wa Mwenyezi Mungu, basi yaliyo kinyume na aya hizi ni katika riwaya za kupotosha ukweli ambao unalenga kuchafua sifa za mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. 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 Aha. Ndio. Aha. Ndio. Tu. Aha. Muhammad. Kumbe huyu alikuwa anakuja kupotoa tu sifa za mtume, anakuja kusomea watu uongo, upuzi wa wanadamu, sio maneno ya Mungu. Msomaji akija asome maneno ya Mungu, aachane na maneno ya tugazeti hutu twake twa mfalme Muislamu.
Mwalimu
Akaenda 49:6 ati mimi sio kiroja mpya katika mtume, sijui nitakavyofanywa mimi ama mtakavyofanywa ninyi. Yaani hao Wasabato mimi ushangaa. Hii mnasomaga ya nini? Alafu watu wanafurahia kwani mtume atajua bila kujulishwa? Ũrenda moto mwaga yakorwo arĩ mũjuaji. Yaani ate tuone Ngai amenye. Ũguo nĩguo ndacarenda. Niwe mwalimu wanyu maskini ndio Ukristo huu. Yaani Muhammad ajue bila kuambiwa na Mungu. Hauoni hizi ni vazi kaubwa.
na mapanya
Muhammad afuati ile atakayofanya nini?
atakayeambiwa, atakayefunuliwa.
Anafunuliwa nini? 25:51 Qur'ani.
25
Hivi ndivyo anafunuliwa.
25:51 inasema hivi, na kama tungetaka
Ndio. Ndio. Alafu tumwache sasa Dasha akuje apige maneno yake pa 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 pa, akatekate nusu, alafu turudi tena. Teremka chini, anaongea tu pa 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 pa.
na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonaji wao,
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila muji mwonyaji wao.
Lakini tunamleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Nani? Ndio. Hebu nione mikono ya watu. Hawa watu wote wameletewa Muhammad, hao wengine sijui ni nyani ama ni ng'ombe ama ni tumbili, wanajijua wenyewe.
Kasina nakani pepo.
Msemaji, tunamalizia na kitabu cha Matendo ya Mitume 13:23.
Mwalimu, Matendo ya Mitume 13,
Ndio. Yesu ni mtume kwa kina nani? Andiko la mwisho hilo.
Matendo ya Mitume 13.
Wewe usiangalie wenyekiti, angalia andiko hapo.
Asiwaangalie mwalimu. Matendo ya Mitume 13:23.
13:23. Aha, amesema muda umekamilika, unamalizia hapo hapo. Nashukuru Dasha ananiangalia vibaya, ndio hiyo, ndio huyu Yusuf mwalimu wako.
Haya. Kasina ananiambia hapa.
Alafu jana ananiambia ati nimevaa kanzu fupi na kuvalia kanzu different different. Unajua huyu ako na moja alipewa pale Mombasa. Sasa anaona kama amepata kanzu.
Ya sadaka.
Sasa hii imetoka Maka. Hii ushawaiona? Imetoka Maka.
Basi tosha, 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 muda wako umeisha.
Shindwe.
Muda wako umeisha. Maiki kae kule kule tu. Kasina hapa ananiambia bwana asisome hiyo andiko, muda umekwisha. Kata hiyo. Tumekata, usiwe na wasiwasi. Na Dasha anasema hizo dakika naongea inaongezwa kwangu ama mbona anaendelea kuongea? Anaogopa mambo ya kanzu. Usimuumize. Usimuumize, mwachie. Mwachie hapa hata kitabu cha Mkatoliki una wazimu, mwachie na Qur'ani ya kuweka kwa mfuko, lakini usiondoke nayo. Usiondoke nayo lakini. Maana watukufu wa Islam pamoja na Wakristo, mnaposikia wakati mwingine walimu wanarushiana maneno, ukisikia Yusufu akisema kwamba Dasha amevaa suti lakini koti haifanani na suruali, usione kwamba wanachukiana. Ni watu wametoka sehemu moja, na hata ukiangalia ni kweli hazifanani, zinakaa Panadol juu green. Rafiki yangu, lakini naomba inshallah dakika zako 10 nenda ufanye shughuli hizo, mwenyekiti wako akukaribishe.
Asante. Kumbe si Yusufu kasema, ni wewe umesema. Hawa watu kumbe wana mchezo ambao ueleweki hapa. Dakika 10 pale mwalimu upate kutuelimisha. Unajua kisirisiri anasema Allahumma ni haka haka waruzuku na watibaa. Ndio wanaomba hawa waruzukiwe. Na hakuna dakika 10 mwalimu upate kutuelimisha.
Haya, kwanza Yusufu, naomba unisikilize tena vizuri, maana nimeona wewe uko na tatizo la kuelewa. Nilikuambia hivi, maneno ya Qur'ani ni maneno ya Muhammadi ya uongo. Huo utashika. Sasa ukaja ukasema ile Qur'ani ambaye nilisoma Waisraeli ni wacha Mungu, ukasema yametolewa kwenye kubukubu hayo maneno. Hivi wewe ni commentary sasa ambaye mwenye kuandika hapo kwenye Qur'ani ina maana ametoa kwa Biblia kubukubu. Nikawa nimekuachia nikakuambia ukishasoma uambie msomaji wako hayo maneno atoe kwenye kubukubu mahali Muislamu mwenzako alitoa. Kwa nini ulichoka kumwambia? Kwa sababu ulijua hakuna kwenye kubukubu maneno kama hayo. Hayo ni maneno ya Qur'ani ya kwamba mcha Mungu yote anaitwa Muisraeli. Hiyo usipinge, iko ndani ya Qur'ani. Sasa kumbe watu wote ambao ni wacha Mungu kwa mujibu wa Qur'ani wanaitwa Waisraeli. Wewe ukikataa tu pap unakuwa kafiri. Alafu ukaja ukasema Yusufu ya kwamba Muhammadi kweli hawezi kuombea wanafiki. Wanafiki Muhammadi akiwaombea hawawezi wakasamehewa. Sasa mimi nauliza Muhammadi, wanafiki hawa wenye hawezi ukawaombea ni akina nani? 63:1 Qur'an.
Inasema
Mimi nakufundisha tena bure. Soma hiyo Qur'ani.
63:1, wanapokujia wanafiki
Sasa Muhammad anaambiwa wanapokujia wanafiki husemaje?
husema tunashuhudia ya kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tunashuhudia kuwa kumbe wanafiki wanasemaga Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Na sasa hapa akina nani wanasemaga Muhammad ni mtume wa Mungu? Si ni hao Waislamu?
Hawa.
Kwa hivyo hawa ndio wanafiki, si ndio? Muhammad anasema hawezi ombea nani?
Wao.
Wanafiki. Na hawa ni nani?
Wanafiki.
Na Muhammad hawezi ombea nani?
Wanafiki.
Kwa hivyo hata hawa Muhammad hawezi waombea.
Haija, ndio maana wanamuombea wao. Suratul Munafiqun.
Alafu Yusufu, ninahitaji nikufundishe dini na nikufundishe Kiswahili, maana Kiswahili nakusumbua. Ya kwamba lile andiko ambalo ulisoma Lilisema mzaliwa wa kwanza aitwe mtakatifu kwa Mungu. Aitwe mtakatifu kwa Mungu. Lakini 19:19 ikasema Yesu ni mtakatifu. Si aitwe mtakatifu kwa Mungu. Mbona ulilinganisha hiyo na ile? Zinafanana aje? Wewe huwezi kuona tofauti. Aitwe mtakatifu kwa Mungu, maana alikuwa anatolewa wa kwanza kwa Mungu. Alikuwa anatolewa wa kwanza kwa Mungu. Si ati ya kwamba wewe Yusufu ni mzaliwa wa kwanza umekuwa mtakatifu. Unaitwa mtakatifu kwa Mungu. Hiyo kwanza uelewe. Mwalimu wangu akaja akasema ya kwamba huyu Muhammadi ya kwamba sisi tunamuonea wakati ambapo tunasema ya kwamba anasema mtu akizaliwa anaigiwa na shetani isipokuwa Yesu.
Naam.
Mwalimu, hayo maneno tumesoma iko ndani ya gazeti ama ndani ya Qur'ani?
Naam. Ndani ya Qur'an.
Hebu yasome tena.
Ndio hii Qur'an.
Yusufu na, lakini Yusufu unajua ni Shia. Sasa Yusufu kwa sababu yeye ni Shia hawezi kubali hiyo. Lakini nyinyi ambaye ni Suni mnakubali. Muislamu ambaye anajua ya kwamba Muhammad hakuigiwa na shetani aseme hapo. Sio mnajua tu. Sasa mbona adanganye? Na hiyo mnajua. Na nyinyi mnakubali adanganye na mnajua kabisa kabisa nyinyi mnaamini shetani kamuigia Muhammad. Si unaona huyo anawadanganya? Maana yeye ni Shia, nyinyi ni Suni. Soma hiyo.
Tena mwalimu hapa inasema katika vitabu vya hadithi vya sira vya Kisuni,
Ndio. Vya nani? Kumbe vile vitabu ambaye zinasema Muhammad kaigiwa na shetani ni za nini?
vya Suni,
Nyinyi ni Wasuni. Nyinyi ni Wasuni. Vitabu vya Kisuni, soma riwaya.
Ahlul Sunna wal Jamaa, riwaya ya Abu Huraira,
Soma riwaya sasa. Sasa hiyo ni vitabu ya Kisuni, si ya Kishia kama huyu Yusufu. Twende.
na Wasuni wanaamini Abu Huraira.
Ehe.
Riwaya ya Abu Huraira inaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa
Ehe. Yanaweka mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad
Mtume Muhammad alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa.
tangu, kumbe shetani alikuwa ndani ya Muhammad mpaka wakati alikuwa anafanyaje?
Anazaliwa,
Sasa mtu ambaye amezaliwa na shetani ndani tena tumfuate?
yani anakuwa naye
Alafu huyo mtume huyo huyo akasema ya kwamba Yesu haigiwi na nani?
na shetani.
Na shetani. Haya, wacha nimsamehe hiyo. Alafu mwalimu wangu, mtume ambaye anatumwa kwa watu wote, anatuma mpaka mahali kuna wachawi, si ni kweli?
Naam.
Wacha tupeleke Muhammad kwa wachawi tuone kama atatoboa.
Ehe.
Muhammad wewe, tunakupeleka mpaka kwa wachawi tuone kama utatoboa. Ukurasa wa 539 Qur'an. Muhammad tushampeleka kwa wachawi.
500 inasema hivi.
39. Inasemaje?
39.
Hey,
Nimefika. Inasema Yahudi mmoja aitwaye Labid al-Aswam alimroga Muhammadi.
Yahudi mmoja alifanyaje? Muhammad alifanyaje?
Alirogwa.
Kwa hivyo Muhammad akitumwa kwa warogi watafanyaje?
Wanamroga.
Haya, roga Yesu tuone.
Imetoka kwa kitabu kinaitwa Fathul Bari.
Sasa mwalimu wangu, mada ikawa kati ya Yesu na Muhammad, ni nani aliye na faida?
Naam.
Kwanza jina la Muhammad usifananishe na jina la Yesu, haiwezekani.
Kabisa.
Kwa nini? Filipi 2:9.
Filipi 2:9.
Soma.
Majina sasa.
Hey.
Inasema Filipi 2:9 inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Inasemaje? Filipi 2:9. Twende. Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno lipitalo.
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu, la Yesu
Maliza. Jina la nani? Kumbe Yesu amekirimiwa jina lipitalo.
kila jina
Kwa hivyo jina la Yesu limepita jina la nani?
la Muhammad.
Sasa jina la Yesu linatajwa, kiwete anatembea. Jina la Yesu linatajwa, kiziwi anasikia. Jina la Yesu linatajwa, kipofu anaona. Taja jina la Muhammad hata mtu apone homa, tuone. Hawezi. Kwa sababu hana faida kwa wanadamu. Mwalimu wangu, hebu tupeleke mtu mgonjwa kwa Muhammad tuone kama atapona.
Naam.
Qur'ani 81.
Inaitwa Suratul Abasa.
Anadungwa na kiti sasa anasikia mpaka amuke aende kwa Rukurunyei sijui aende. Sawa hiyo.
Alikunja mtume paji
Nini? Sasa hii ya Rukurunyei hata ukitaja jina la Yesu haliwezi kupona kwa sababu haamini nani?
Yesu
Ukiamini Yesu jina lake tajo linafanyaje?
inapona.
Amini Yesu saa hii uone kama litapona. Sema umeamini saa hii uone likipona hiyo jina lako.
Yakuja hapa.
Ninakaa hivyo kwa sababu ukubali. Wewe shida hapo na jicho lako bila kuona kwa sababu umekataa Yesu. Unaenda kwa Muhammad na kaa tu halioni. Hakuna Mwenye alienda kwa Yesu akiwa kama Likoronyei akarudi hivyo.
Aguda.
Hebu tupeleke Likoronyei kwa Muhammad, soma.
Alikuja mtume paji na akageuza uso kwa sababu alimjia kipofu.
Nini? Kwa sababu gani? Kwa nini? Hey! Kumbe huyu akienda kwa mtume, mtume atafanyaje?
Anaangalia kando.
Anakuja uso, si ndio? Hawezi kusaidia kipofu. Hebu tupeleke Lokoronyei kwa Yesu akimwamini.
Akuja hapa saa hii 10:46.
10:46 Marko. Kuja hapa useme unaamini Yesu uone kama alitapona.
Aje hapo saa hii nasema wakafika Yeriko.
Hey! Ndio.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Maliza. Twende. Hey! Muombaji kipofu. Twende. Aha. Maliza. Twende. Hey! Ni nani? Twende.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu.
Ehe. Maliza. Hey! Maliza. Twende.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Eka. Akasemaje? Mwiteni.
Loko lenyewe Yesu anakuita. Wakamwita, wakamwita yule kipofu,
Wakamwita. Wakamwita. Hey!
yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Ndio. Ehe. Jipe moyo. Inuka. Maliza.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Akafanyaje? Hey! Maliza.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Akamwambiaje? Ndio. Aha.
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Maliza. Hey! Twende.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Maliza. Nini? Inafanyaje? Kwa hivyo Lokoronyei aamini nani?
Yesu
Imani yake iponye nani?
yeye.
Lokoronyei usikuwa unaonyeshwa hapa tena na hawa Yusufu. Ati angalia kachongo yako hapa. Ati wewe ndiye dajali. Alisema wewe ndiye dajali. Na Yusufu huwezi ona aibu. Yaani unaita mwenzako unakuja kumuonyesha hapa ndiye dajali. 17 bilioni anasoma.
Haya mwalimu, muda. Bwana Yesu asifiwe Kristo. Bwana asifiwe. Tunashukuru sana mkutano, na nina imani unaendelea vizuri sana. Na ukiwa na jambo lolote, maandiko anasema hakuna ugonjwa Yesu amewahi shindwa kutibu, hakuna. Hiyo ni Biblia imekauka. Kwa hivyo haijalishi ni ugonjwa aina gani, unaenda kwa Yesu unapona. Na si mambo ya acrobatic ama vitu vingine, ni kumwamini yeye, maana yeye ndiye akufuatwa. Lakini kwingine utaenda utarudi hivyo hivyo tu vile ulienda, utasema acha niachane na hiyo. Sasa tumeingia kipindi cha maswali, na maswali tunaenda kama vile tulivyokuwa tukifanya tangia siku ya juzi. Nyinyi ambao mnasikiza, nyinyi ndio mnaouliza maswali, mnauliza walimu maswali. Na kwa sababu upande wa Waislamu ndio walioanza, kwa hivyo ni upande wa Kristo ndio watakaoanza kuuliza swali. Si namna hiyo eh? Upande wa Kikristo ndio watakaoanza kuuliza swali. Sasa sijui ni Mkristo yupi ambaye ako na swali angependa kuuliza. Kuna maswali hapa. Haya, chukua microphone pale brother, ili upate kuuliza swali lako. Haya, ujambo, washa microphone hapo chini. Chini hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kuna swali fulani.
Samahani kidogo tujuane tu.
Kwa majina naitwa Duncan.
Ehe.
Kuna swali yenye nataka kuuliza.
Umeokoka, Yesu ni Bwana eh?
Yes.
Amina.
Biblia ndio bado sijajifundisha vizuri.
Ehe.
Kuna swali fulani.
Ndio.
Wakati Yesu alikuwa anafundisha watu wake, alifundisha tufuate mali ama tufundishe neno lake?
Ehe.
Tufuate mambo yake ama tufuate mali?
Asante sana. Hiyo ulielewa mada kweli siku ya leo?
Ndio kwa maana nauliza huyu, kuna jambo yenye aliongea akisema sisi Wakristo tutakufa na umaskini.
Nani kasema? Yusufu eh?
Yusuf, hiyo umaskini.
Oh, akasema Wakristo watakufa na umaskini.
Ndio nauliza, katika wakati wa Yesu alikuwa ameweka watu hivi vile tuko hivi, aliwafundisha tu hao watu wafuate neno lake ama wafuate mali?
Ehe. Asa hiyo ni swali limeenda liko na PhD.
Mwenyekiti ananiharakisha bwana, harakisha nisimamishe bwana. Subiri. Lazima tupambe swali. Dakika ni 5 na inajibiwa pande zote. Mwalimu wa Kiislamu akimaliza, mwalimu wa Kiislamu akimaliza, wa Kikristo pia ataingia dakika 5. Mwenyekiti.
Haya, asante bwana mwenyekiti mwenza. Nafikiri mkutano unaenda vizuri tu, isipokuwa watu wanatakiwa waelewe mwalimu anasema nini na wewe unatakiwa useme nini, kwa sababu Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa sababu nyote mnatakiwa mkue kama Bwana Yesu. Yesu alikuwa anasema ndege wana nyota, lakini mwana wa Adamu hata kitambaa cha kujifunika hana. Kwa hivyo walikuwa maskini, mnatakiwa nyote muwe maskini, hivyo ndio lengo lake. Kwa hivyo ndio mafundisho ya Bwana Yesu. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi bwana, usikasirike, ni mafundisho tu yanakwenda yanavyokwenda. Naomba Bwana Yusuf, Bwana Yusuf, wewe kwanza nakushukuru.
Na pia Biblia ya Kiafrika naomba iwe juu ya meza. Ziko zote.
Yaani mimi nashukuru kitu moja Bwana Yusuf, wewe uko na jina la mchumba ya mama yake Yesu.
Haya. Naam. Bwana yake.
Bwana yake mama yake Yesu. Na Yesu ni Mungu wao.
Ndio. So mimi ni babu yao.
Sasa wewe ni babu yao, wa kuheshimu.
Sana.
Jibu swali.
Msomaji, soma Injili. Hiyo Biblia inaitwa Injili. Biblia tafsiri kutoka kwa Kiarabu. Inasema nini? Hawa ni maskini wa Kristo ama watakufa na umaskini ama watakuwa matajiri? Anza 15 18 mpaka 19.
Pia waamini wote waliokufa wakiamini Isa
Waamini wote waliokufa walikiamini Isa.
wamepotea,
Kwa hivyo wote wamefanya nini?
wamepotea.
Aya 19 Injili hiyo.
Na kama imani yenu, kama imani yetu ndani ya Kristo ni kwa ajili ya maisha haya tu, basi sisi tunastahili kuhurumiwa
Ndio. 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 Kwa nini wahurumiwe?
kuliko watu wengineo wote duniani.
Msomaji, kwa nini wahurumiwe? Chukua King James, soma 15 17 Wakorintho wa kwanza.
15
Sio mimi nimesema, ni Biblia.
15 17 inasema hivi 15 17 inasema, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure.
Ndio. Ndio. Uko 15 17 16.
17. Maana kama wafu hawafufuliwi,
15 19.
15 19 inasema hivi, kama katika maisha haya
Safi. Ako wapi huyo bwana? Kama katika maisha haya
tu tumemtumainia Kristo,
nyinyi mmemtumainia Kristo.
si tu maskini kuliko watu wote,
Kwa hivyo wao ni nini?
ni maskini kuliko watu wote.
Biblia ya Injili ya Kiarabu imesema wanahitaji nini?
Akuhurumiwa.
Poleni sana.
Woye.
Oh, msomaji, inafaa kufuata mali ama kufuata dini ama kufuata Mungu? Msomaji, inafaa kufuata Muhammad.
Mwalimu
Msomaji, 43:61 mahala wanapitiaga, napitia hapo naweka wazi.
43:67.
Sasa anasema ati Lokurunyei hana imani. Wewe unafikiria anayeponywa ati hamini Yesu? Anayeponywa sio anafaa kuwa na imani. Mwenye kuponya ndiye anafaa kuwa na imani. Usome 17 19, nitaweka wazi. Teremka chini.
Na kwa kweli,
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Aya, simamisha muda hapo. Aya, Wakristo haleluya. Haleluya. Waislamu takbir. Kawaida mkutano kama hii ukitaka kufurahia unasema amen, Waislamu wanasema Allahu Akbar. Kwa hivyo hizo za kupiga kelele ni kwenye kampeni ya Uhuru na Raila. Hapa ni amen na takbir, Allahu Akbar. Tumeelewana? Tusifanye mkutano iwe ni soko ya mpira. Aya, mwalimu wangu
Wakifurahia waseme haleluya, amen.
bonyeza hapo, aendelee.
Haya, teremka chini.
na kwa inasema Hivi
Na nitathibitisha hilo. Mwenye kuponya ndiye anafaa kuwa na imani, sio mwenye kuponywa. Nitathibitisha. Teremka chini.
na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli yeye Nabii Isa,
ni alama ya kiama kuwa kinaweza kukaribia, msikifanyie shaka
Muhammad anasema nini? Teremka chini.
na nifuateni.
Sio mfuateni, msifuate Yesu, nifuateni mimi Muhammadi.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Kwa hivyo la muhimu ni tufuate nani?
Muhammad
Tukifuata Muhammad tutapata nini? Chukua baruani, nenda kitabu cha Baruani 8:24 aje asome hiyo nyingine.
8:24.
Faida ya kufuata Muhammad.
Enyi mlioamini, mwitikeni Mwenyezi Mungu
Enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu.
na mtume anapokuitieni jambo la kupenda uzima wa milele,
Ndio nini? Wa nini? Kumbe ukifuata Muhammad unapata uzima wa nini?
wa milele.
Alisema jina Yesu ni jina kubwa sana, jina Muhammad halina maana yoyote. Sikiliza vitu, jina la Yesu halina lolote.
Hakuna.
Twende African Bible, Biblia yake mwenyewe mweusi huyu,
Ya Yesu iko sawa.
Inasema hivi,
tuone kama jina la Yesu lina maana yoyote.
Muhammad hakuna.
inasema
Hiyo ni 9:14 pale juu.
9:14, kushinda kwa wafuasi kumtoa pepo
Ndio hiyo, wafuasi wa Yesu walishindwa kutoa pepo.
kunatufundisha kwamba
Kunatufundisha ya kwamba
miujiza haitendeki kwa kulitaja jina lake Yesu,
miujiza haitendeki kwa kutaja jina la Yesu. Wacha kutisha rokoronyei kuja useme unaamini Yesu pate jicho. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna.
au kwa madai kwamba
Hata akitaja Yesu mara 100 hata 1000 hakuna vile jicho litarudi.
Sisi tunataka Yesu.
Ama hata nyinyi, hakuna muujiza unafanyika kwa kutaja jina la Yesu. Hiyo Biblia inasema hapo. Teremka chini.
Tunataka Yesu.
mtu ni mfuasi wa karibu kabisa wa Yesu,
Hiyo ni ukora. Hao wanaibaa na jina la Yesu, wananuaisi.
au aidha kwamba miujiza inayokamiwa kwa ajili ya sifa binafsi
Ndio. Ndio. Ni sifa. Lazima leo ujiite hadi Miracle Center ndio watu wakuje. Teremka chini.
haitendeki kwa jina lake, kwa sababu yeye hujiweka kando nayo.
Ndio. Kwa hivyo miujiza haitendeki kwa jina la nani?
La Yesu.
Yesu mtume kwa kina nani? 13:23 kitabu cha Matendo.
13:23.
Hapo iko dakika moja, harakisha, sio kama jana.
13.
Kasina amesema imeisha. Kasina akishasema tuache.
Ilikuwa sekunde 20, waachie hiyo.
Akishasema na
Hiyo aongezewe hapo.
Ishie hapo. Mimi nimejifundisha kumbe muujiza haitendeki kwa kutaja jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Na mimi kuna sehemu niliperuzi peruzi kwenye Matendo, mtu alikuwa anataka kutolewa pepo, ukisoma 19:13 Matendo, yule pepo akasema, wakawa wanataja kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, toka.
dakika zimeisha tu aisha tukapatiane.
Yule pepo akasema, Yesu namjua, Paulo namfahamu, nyinyi kina nani?
Hakuna mahali alisema hivyo.
Unasoma 19, mwalimu wangu njoo usome.
Hakuna mahali alisema hivyo.
Unajua leo siku hapo andiko hiyo soma. Kwa hivyo ipo andiko ziko nyingi tu, andiko ziko nyingi. Kwa hivyo nyamaza rafiki yangu, nyamaza.
Pasta atakuja atasoma.
Unajua ukisema pasta sisi kwetu ni chakula. Unaona eh? Pasta kwetu ni chakula.
Kwa hivyo kikwenye
Kwa hivyo nyamaze, alafu mpatieni maziwa. Sasa ndio Ukristo huu. Anangojea Bwana Yesu. Kwa hivyo mwalimu wangu amejibu dakika 5, itakuwa fair sana mwalimu wa Kikristo pia akijibu kwa dakika 5.
Asante sana, nashukuru mwenyekiti, ila unakosea unaposema huo ndio Ukristo, kwamba kulewa. Unasahau pepo ya Allah imejaa mito ya chang'aa huko, ni Qur'ani, pombe iko huko.
Mungu amsaidie huko.
Sasa kwa pombe si chang'aa katika pepo ya Allah. Kwa hivyo huenda yule bwana akafundisha upande huu mwingine. Sasa naomba nimkaribishe mwalimu wa Kikristo, dakika zake 5.
Mchungaji aingie, tumpige makofi.
Wewe mbona wewe si utulie bwana. Vipi wewe? Haya, dakika
Haya, kwanza swali iliulizwa na mwenye kutaka kujua ya kwamba kati ya kufuata Mungu na mali ni nini ambayo unatakikana ufuate. Wewe ukaja ukatoa andiko kwenye Wakorintho wa kwanza 15:19 ukadai hoja yako ya kwamba waliolala katika Kristo ni masikini kuliko watu wote. Sasa soma hiyo 17, enda 18, enda 19 hadi 20. Soma hiyo.
Hiyo Korintho eh?
Hiyo Wakorintho yenye amesoma. Unajua Yusufu Ni vizuri hata huyo mtu, huyu kijana mdogo alikuwa anauliza swali tu, anataka kuelewa. Hivyo ndio mnajibugu maswali kwa msikiti. Soma hiyo.
20 inasema 17, na ikiwa Kristo hajafufuliwa, imani yenu ni bure, nanyi bado mngali katika dhambi zenu.
Hey, nataka unisomee 17. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Pia waamini wote waliokufa wakimwamini Isa wamepotea,
Hey. Hey. Kumbe kama Yesu hakufufuka, waliolala katika Kristo wamefanyaje?
wamepotea
Na wale ambao wanamtumainia Yesu kama hakufufuka ni maskini kuliko akipatikana amefufuka watakuwa maskini.
watu wote.
Haya, soma 20.
Lakini nasoma kwa hii Injili ya mitume.
Ndio. Hiyo injili yao tu.
Lakini ukweli ni kwamba Kristo amefufuka kutoka kwa wafu.
Hey. Hey. Amefanyaje? Kwa hivyo hawako masikini, maana amefanyaje?
Hawako maskini, amefufuka
Yule ambaye wanafuatwa na amekufa hajafufuka, hao ndio nini?
maskini.
Na hao Muhammad hajafanyaje? Hajafufuka. Kwa hivyo hao ni maskini. Alafu hebu chukua hiyo injili yenye wamekuja nayo.
Ndio hii hapa.
Wewe ndio umeleta ile na umekuja nayo. Sasa mimi nataka nikusomee kwenye mada ya leo hiyo injili imalize. Ukurasa wa 856 hiyo hiyo.
Akuja ikatae.
Kuja uikatae sasa.
Inasema neno la Mungu
Hey, neno la Mungu
linamtambulisha Isa
linamtambulisha Isa
kuwa ndiye njia pekee
kuwa yeye ndiye njia pekee ya nini?
ya wokovu, ya wokovu.
Hiyo ni mimi nimekuja nayo ama wao?
Ni wao.
Haya, teremka chini.
So unaona vile basi amejishika, ameshangaa, mbona nabeba bomu hivi? Wokovu, wokovu unapatikana kwake tu,
Ndio. Wokovu unapatikana kwa nani?
kwa Isa tu.
Kwa hivyo ukitaka kuokoka unafuata nani?
Isa kwa anakuja kuangalia kama ni kweli, kwa maana hakuna jina jingine duniani ambalo amepewa wanadamu kuwaokoa ila jina la Isa.
Ndio. Hakuna jina jingine duniani. Hey, bali la nani? Kumbe jina la kuokoa wanadamu ni la nani?
Isa, injili yao
Mwanadamu yoyote mkono juu kama yeye mwanadamu. Jina la kukuokoa la Isa peke yake.
wanaoamini Isa mikono juu,
Wenye wanaamini Isa mkono juu.
wamekataa,
Hawa. Mwalimu wangu.
ni yao hii
Alafu akaja akatoa Matendo ya Mitume 19:13.
damu.
Kwenye maelezo ikasema muujiza haufanyiki kwa kutaja jina la Yesu tu. Sasa nisomee hiyo Matendo ya Mitume 19:13 tuone nini kilikuwa hapo.
Kwa hiyo hiyo
Hapana. Au masoma hiyo hiyo tu, hiyo amesoma.
19.
13.
Haya, 19 13.
13. Changamka.
Wacha nifike. Haya. 19:13 inasema hivi.
Ndio. Inasemaje?
Hapo baadhi ya wapunga pepo, baadhi ya wapunga pepo wa Kiyahudi waliozunguka chini walijaribu kulitaja jina la
Hapo baada ya nini? Ya nani? Wakafanyaje? Wa Kiyahudi. Ndio. Na wanapunga pepo na wanataka kutaja jina la nani?
Bwana Yesu kwa wale waliopagawa na pepo wabaya, wakisema, na wapunga kwa jina la Yesu ambaye Paulo anamtangaza.
Twende. Hey! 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 Kwa hivyo hawa walikuwa wafunga nini?
Pepo la Yesu
Na wanataka kutaja jina la nani? Kwa hivyo ukiwa mfunga pepo hata utaje jina la Yesu haliwezi kufanyaje?
hawezi kusaidia wa Yesu Kristo.
Lazima uwe mwamini wa nani? Ukitaja jina la Yesu litafanya miujiza.
Miujiza.
Hiyo ndiyo maana yake. Si ati wewe utoke huko kwa msikiti na mapepo yako ukuje kutaja jina la Yesu. Sasa nataka nijibu, kati ya mali na Mungu nini kinatangulia? 6:24 Mathayo.
6:24.
Mathayo.
Haya, inasema hivi 6:24
Ndio. Alafu mwenyekiti akasema ati Yesu alikuwa hana kwake. Changamka haraka haraka.
inasema 24, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Ndio. Ndio. Maliza. Twende. Maliza. Twende.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Na nini? Basi huwezi kutumikia Mungu na mali. Tumikia Mungu kwanza, mengine yatafuata baadaye. Mwalimu wangu, Yesu anakwake ama hana?
Naam.
1:39 Yohana.
Sekunde umemaliza.
Ina maisha eh? Haya, Mungu awabariki.
Aya.
Hapana, hapana, hapana.
Sasa
Hapo hatujamaliza. Tujamaliza pasta. Pasta hatujamaliza.
aya. Asante sana. Wacha tuweze kuchukua swali la pili.
Aya, asante sana. Andiko hilo angelisoma mpaka chini ndo lingesema Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, nyinyi kina nani? Wewe ulikatishia tu Hao wametoka na mapepo. Wewe unasoma soma kijanja tu ndio kazi yake. Alafu kesho unaomba tu nisiwe mwenyekiti, kesho niwe mwalimu. Yaani kesho niwe hapo. Alafu tena kitu kingine naomba bwana mwenyekiti, kwa heshima na nawaomba hawa Wakristo wote, siku hizo zote tumewakubalia mmechagua mada, kesho peke yake tuachieni. Baada ya hapo chagueni nyinyi hata kama miaka 100. Mada ya kesho tukubalieni sisi tuchague. Haya, asante. Amesema asikatae nini? Basi mimi nitakuachia uchague mada. Haya basi, nakupa wewe nafasi ya kuchagua mada.
Nataka ule ako pale. Ule ako pale.
Wanasema Jumamosi itakuwa mwisho wa muhadhara. Jumamosi itakuwa ni mwisho wa muhadhara.
Mimi nataka huyu.
Ningetamani kuwa hapa lakini Ijumaa nina mkutano wa Kilifi, natakiwa niondoke.
Basi wanaongea nini?
Hawa nilipofika tu Mombasa hivi alitoroka.
Mkutano imekuja hapo watu waongee wote.
Huyu anajua mwenyewe. Muda wa swali upo. Hemu Waislamu nione. Mashaallah. Tuweke mkono chini. Swali inatoka kwa upande wa Kiislamu. Nani Muislamu mwenye swali? Kulingana na mada ya leo, Muislamu mwenye swali. Haya, nenda pale. Waislamu takbir. Wakristo Bwana asifiwe. Mnatulia taratibu. Naona Uislamu ndio neema hivyo. Yaani mtu ako kazi yake anatafutia watoto wake na anakuja kuuliza maneno ya Mungu. Hii ndio Uislamu. Neema hiyo. Aya.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Nimeshukuru sana vile mnajibu watu na maandiko mambo kama hayo. Sasa mimi niko na swali langu ni hili.
Aha.
Katika walimu wa Kristo, mimi nauliza Mtume Muhammad ni Waislamu alijichagulia ama Mwenyezi Mungu alichagulia Waislamu mtume?
Aha. Aha.
Hiyo ndio swali langu hilo.
Iko kwenye mada. Asante sana. Swali imeulizwa vizuri tu. Umeona eh? Alafu usisahau kasema Waislamu ni maskini. Kweli tunakubali. Sasa mwalimu wangu atapita nyanja hizo, heri wale. Kwa hivyo wala usikuwe na wasiwasi. Huyu kuna mtu anasema hapo nyuma, je, huyu ana gari? Gari ni kabila katika Kisomali, kuna kabila inaitwa gari. Kwa hivyo hiyo ni kabila.
Sawa.
Kwa hivyo kuwa mpole. Huyu ni Mkenya, swali limeulizwa. Bwana mwenyekiti, mlete mwalimu.
Asante sana. Wakati mwalimu anaposimama, DVD ziko hapa. Wapendwa, usije ukaacha DVD hizi, zina mafundisho mazuri sana. Shilingi 100 DVD za mkutano kama hii ziko hapa, hiyo unaona zimeinuliwa juu. DVD nzuri kabisa, safi, mada nzuri. Hawa jamaa wameona moto ndani hapo, ukiangalia utaona vile watu wanapata ukweli ndani yake. Na kuna zingine za pili za unabii wa Biblia ambazo zinatoka 150. Hizi za mihadhara zinatoka 100 peke yake. Na pia kuna vitabu ambavyo viko hapa vinatoka shilingi 200. Kwa hivyo ni vizuri unapojichukulia upate kuelewa. Mkutano unaisha siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili kinaeleweka katika mji wa Ruiru.
Pasta silele kwa Takuja tu huko.
Hapa si ndio Njiru? Sasa tukimaliza hapa Jumapili tunaanza Ruiru.
Ruiru. Hapo tutaenda.
Siku ya Jumapili kinaeleweka, maana ama bwana wameenda kule hatari sana.
Tutaenda pale.
Sasa tunaingia kule, kwa hivyo mzidi kutuombea sana. Mwalimu, dakika zako ni dakika 5 ujibu swali hilo. Hivi Muhammad kachaguliwa na Mungu ama wanadamu ndio walichaguliwa? Sio nimeuliza hivyo. Asante.
Haya, kwanza ndugu yangu, nataka niweze kukujibu swali tena vizuri kwa taratibu, na sitatumia maandiko vibaya, nitakujibu tu vizuri kabisa. Kwa mujibu wa hawa maneno yao ya mdomo na kwa maneno ya Qur'ani ambaye Muhammad anaongea, wanadai Mungu kamtuma Muhammad, lakini kwenye Qur'ani yenyewe ama vitabu sahihi za Kiislamu zinaonyesha ya kwamba Muhammad hajawahi tumwa na Mungu, na nataka nikusomee maandiko hayo na vitabu ambavyo nitasoma pale. Afadhali nichukue dakika zangu 5 kukufundisha hiyo. Nipe 479 kwanza, hapo ndio inaanzia, alafu niwekee maisha ya Mtume Muhammad juu hapo.
Wema uliokufikia, naomba wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Muhammad, wema uliokufikia ndio safi,
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu
ndio nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ni nani? Ni shahidi wa kutosha. Ili andiko kwanza lisikilize vizuri. Kuna wale waliomtuma Muhammadi wanasema sisi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kwa hivyo Mungu pande yake ni shahidi, lakini kuna wale ambayo walikuwa wanamtuma. Kwa hivyo hajatumwa na Mungu. Mungu amekuwa akiangalia tu wakati wanamtuma. Sasa tunataka tuulize akina nani hawa waliomtuma? Kwanza kuna kisa ambaye Muhammad alitokewa kwenye pango. Sasa hizo kisa hicho ndio nataka tusome, kituambie yule aliyesema Muhammad ni mtume ni nani? Ayasoma ukurasa wa 16, maisha ya mtume.
Maisha ya Mtume ukurasa wa 16.
Hii hakuna Muislamu anaweza sema, hata imamu, hata Waislamu hawezi wakasema ama wakafundisha kwa msikiti hawawezi. Soma hiyo.
Hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, mwezi 17 Jumatatu, katika mwaka 40 unusu wa umri wake, Mtume alimwona mtu kamsimamia mbele yake bila kumuona wapi katokea.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Twende.
Akamwambia, soma.
Akamwambia soma.
Mtume akamjibu, mimi sijui kusoma, kwani sijapata kujifundisha kusoma.
Ndio. Twende. Ehe.
Akajibu akaja akamkamata, akambana, akamwambia tena, soma.
Ndio. Ndio.
Mtume akamjibu jawabu yake ile ile.
Maliza.
Hata mara ya tatu akamwambia, soma, ikra bismi rabbik.
Twende. Akamwambiaje? Soma. Twende.
Akamsomea sura hiyo ya 96 mpaka kati yake, kisha mtume akaisoma kama alivyosomewa.
Ehe. Ndio. Endelea.
Hii ndiyo sura ya kwanza kushuka katika Qur'ani, ingawa haijawekwa mwanzo.
Maliza.
Mara yule mtu kwenye mabano malaika akaondoka machoni pake, asimuone kenda wapi.
Twende.
Na mtume naye akarejea kwake, hofu imemshika.
Maliza.
Alipofika nyumbani, Bibi Khadija alidhani ana homa,
Kwa hivyo mke wake anaitwa Hadija alidhani Muhammad ana homa, kule ametoka kufinywa huko. Ehe.
akamfunika maguo gubigubi na akakaa mbele yake akimsikiliza anavyoweseka.
Twende. Muhammad anatetemeka, mke wake anasikiliza akitetemeka. Ehe.
Hata homa ilipomwachia, alimweleza Bibi Khadija yote yaliyomtokea.
Aha. Sasa Muhammad akamwelezea mke wake kile kimemtokea kule kwenye pango. Ehe.
Bibi Khadija akamtuliza moyo wake, akamyakinisha ya kuwa hapana lolote baya litakalomzuka.
Hey. Ndio. Hey. Twende.
Mara bibi huyo akaondoka akenda kwa jamaa yake Bwana Waraka bin Naufal,
Hey. Nani? Huyu mke wake Hadija ametoka nyumbani akaenda kwa Waraka bin Naufal. Twende.
akampa habari yote iliyompata mumewe, naye akamwamrisha amwite.
Hey. Huyu Waraka bin Naufal akamwamrisha amuite. Twende.
Na mtume akaenda akamweleza habari yake yote.
Hey. Twende.
Bwana Waraka akamwambia, huyo ndiye Jibril aliyemshukia Nabii Musa
Akamwambiaje? Huyo maliza. Unaona huyu Waraka bin Naufal ndiye amesema huyu ni Jibrili. Twende.
na Nabii Isa.
Twende.
Basi jibashirie kuwa wewe ni mtume.
Basi wewe Muhammad jibashirie kuwa. Kwa hivyo yule alisema Muhammad ni mtume ni Waraka bin Naufal na Hadija. Kwa hivyo Muhammad alitumwa na mke wake na huyo Waraka bin Naufal, si Mungu. Sasa ninauliza huyu Waraka bin Naufal alikuwa nani? Nichukulie Wakeze Mtume ukurasa wa 13.
Inasema
Ndio naona huyu vitabu vya Wakatoliki hawezi kosa kwa hizi bali yake, maana yeye ni Mkatoliki bado. Soma hiyo.
mtume ulipomchukua usingizi alitoka Bibi Khadija akaenda kwa yule jamaa yake Bwana Waraka bin Naufal.
Hey. Ehe. Sasa sikiliza hiyo Yusufu, usiongee kama inasomwa, angalia. Waraka bin Naufal padri hata nani?
Padiri, padiri, padiri,
Kwa hivyo Muhammad alitumwa na nani?
padiri, padiri.
Alitumwa na nani? Basi padri ndiye alituma Muhammad, sio Mungu. Wakati Muhammad alitumwa na padri na mke wake, Mungu alikuwa anaangalia. Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa mke wake na padri.
Si hata amevaa kama padiri huyu.
Mungu ni shahidi. Ona, ona. Ndio naona kama padri.
Haya, muda mwalimu.
Asante, hiyo ndio jibu yangu.
Swali lililoko juu ya meza ni Muhammadi alipewa utume na Mungu au na wanadamu?
Naam.
Dasha amekuja amesoma vitu vyake akasema Muhammad kapewa utume na mke wake Hadija na akapewa na Waraka ambaye alikuwa Mkatoliki.
Na kabla ndio mjue huyu mwalimu wenu ni muongo na ndio anawadanganya na mnatoa pesa mkidanganywa, lakini mashiriki tu. Ndio mjue ni muongo. Alipokuwa amesimama hapa alisema mimi nimevunja ile hoja ya kusema Muhammad ana shetani kwa sababu Yusufu ni Mshia na hawa ni nini? Ni Wasuni.
Wasoni.
Nani hakusikia hilo? Hiyo alizungumza. Amejisahau saa hii, amesimama amesema tena Yusufu ni Mkatoliki. Nani hakusikia hilo? Sasa anasema nini huyu? Ndio mwelewe mwalimu wenu muongo na anawadanganya, hata pengine spika zinafanya hizi, hata zinafanya hiyo zisetiwe, ziangaliwe kama zinafanya. Amesema mwanzo mimi ni Mshia, tena amesema mimi ni Mkatoliki. Sasa inakosa kueleweka hapo, unasemaje?
Ndio hivyo.
Ici spika wewe moge kwa no ukorone irari ici. Wewe. Msemaji, twende sura tulala.
Naam. Ninayo mwalimu.
Huyu ni Mkikuyu, ni Mkora.
Safi.
Teremka chini.
Inasema hivi.
Inasema nini?
96:1.
Tuone nani kampa utume Muhammadi.
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Soma. Teremka chini maelezo yake.
Maelezo yake inasema tumetangulia kusema katika sura ya Duha,
Ndio. Tumetangulia kusema katika sura ya Duha maelezo ya aya ya 8.
maelezo ya aya ya 8. Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa
kabla ya kupewa utume na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotovu na hayajui namna ya kuwaongoa.
ndio alikuwa hajajua namna ya kuwaongoza. Teremka chini.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka,
Mwisho Muhammad akahamia majabalini karibu ya Maka.
akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu njia ya uongofu.
Amuoneshe ndio
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal Hirai karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika.
ndio ndio. Kumbe wa kwanza kumtokea Muhammadi sio Hadija. Hadija anaelezwa tukio la Muhammadi kutokewa na malaika. Malaka anaelezwa tukio ya Muhammadi kutokewa na malaika. Yeye hakuanza mwanzo, alienda kule pelepele, ndio kawaida yake, ndio apate hii mashiriki. Teremka chini.
Mara alimtokea malaika akamuita,
Maana alimtokea malaika akamuita,
ewe Muhammad, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ewe Muhammad, na wewe Kumbe malaika Gabrieli ndiye alimtokea akamwambia Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Huyu malaika alitoka kwa nani? 2:97 Qurani.
2:97 Qur'ani.
Tena usome Alfansi ndio msumari uingie vizuri tu, udukilie twende tukaswali.
So dakta kabisa hii hapa
Tumwache akipiga kelele kupulizwa, sijui nini Waislamu kupulizwa, hizo ndizo zake tukishaenda. Teremka chini.
inasema hivi, sema anayemfanyia ushinde Jibril,
Ndio. Sema anayemfanyia uadui Jibril,
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
ndio ndio ni bure, anakosa malaika Jibril.
Hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhni ya Mwenyezi Mungu.
Aha, kwa nani? Kumbe Mwenyezi Mungu ndiye amempatia idhini Jibril ateremshe nini?
Qur'ani
48:29